Kijijini Ludugoyo, eneo bunge la Vihiga, hapa ndio tulikutana na mtahiniwa bora zaidi nchini wa KCSE mwaka 2021, Jeriel Ndeda, aliyepata alama 87.167. Ndeda ni mwanafunzi wa shule ya Mang'u.
Niliexpect kupita lakini kuwa kwanza it was a welcome surprise kwangu, na ningependa kufanya kozi ya udaktari.
Nimekaa hapo na yeye, tulikuwa tunangojea the news, and when I heard my brother had topped the country, I was overjoyed because I expected him to do well. He's always been bright, he's always been dedicated, committed to his work, and I expected him to do well.
Shule ya Kenya High vile vile iliandikisha matokeo bora ikiwa ni mwanafunzi wanne kati ya 15 bora zaidi nchini. Walimu, wanafunzi na wazazi wamefurahia matokeo.
Kuangalia the first thing nimeona ni hiyo Nimeruka kwa hiyo gari mbio kwenda kutafuta mamake. And in a way I saw it coming because ukiangalia hata performance ya class 8 401 marks akapata Kenya High, amekuwa akisoma, amekuwa akifanya preps, walimu wacha tu.
I don't really have the words to describe. Ecstatic, excited, butterflies still, because I can't believe it, but I thank God for it. And yes, I want to thank God for the far that He has brought me. I want to thank my parents, Dad, Mom, and my sister, Whitney.
I'm Muna Abigail. I got an A of 84, and I'm very happy, very relieved, and very grateful for the grades that I got.
So the teachers used to work with them. Any girl that has issues will be there for her. So we would always walk side by side. We knew it was a time when the syllabus was really compressed. There was a lot of work, but we tell them you make it. Just encouragement. And the girls trusted us. They believed in us.
We wish them all the best as they continue in life. We are so happy as parents. They have done us proud.
Hali haikuwa tofauti katika shule ya kibinafsi ya Light Academy jijini Nairobi. Shule hii imekuwa na mwanafunzi wa nne bora kitaifa, Ramadhan Musa.
Scored an A of 83 points, and I feel really great, really happy because all the hard work that we put in has finally paid. I like to thank the school, I like to thank the teachers, my parents, my family and friends.
Huko Mombasa, shule za kibinafsi zimeendelea kufanya vema. Shule ya Sheikh Khalifa ni kati ya zilizoandikisha matokeo bora zaidi. Katika shule hii wanafunzi 10 walipata alama ya A.
I want to be a civil engineer because I feel like it encaptures my interest and I feel like it's something that I can really develop myself in the future.
Really pleasant to finally get the fruits of my hard work, and I'm just so happy and excited.
I aspire to become a mechatronics engineer. I think it's a great career and it has a great pay.
Jehovah God, we trusted you during the teaching process.
Shamra shamra pia ziliendelea katika shule mbalimbali ambazo zimekuwa na wanafunzi waliopata matokeo bora. Bidii za mchwa bila shaka zimelipa, na kwa sasa wanafunzi kote nchini wanasherehekea matokeo ya juhudi zao kwenye mtihani wa kitaifa. Waziri wa elimu George Magoha akitoa ahadi kwamba wote watapata nafasi ya kuendeleza masomo yao, iwe ni katika vyuo vikuu ama vyuo vya anuwai. David Kagina toka shule ya Kenya High School jijini Nairobi.